Asubuhi na mapema, mwenyekiti wa kampuni ya Royal Media Services Daktari SK Macharia aliwasili nyumbani kwake Ndakaini, kaunti ya Murang'a, akiwa ameandamana na mhubiri Jeremiah Ngumo. Daktari Macharia aliwakaribisha wageni waliofika nyumbani kwake, na muda mfupi baadaye ibada maalum ya kumkumbuka mwanawe John Macharia ilianza rasmi.
This is second year that John has not been with us, but we know he has been with his maker. So we welcome you, moderator. You buried him. You sent him to his maker.
Jesu nĩrĩo rĩtwa rĩa.
Jamaa na marafiki waliohudhuria walikuwa wanane tu, Daktari Macharia akisema kuwa ni kwa mujibu wa agizo la serikali kuhusu mikusanyiko ya watu haswa wakati huu wa janga la corona.
But because of COVID, we could only come few of us, the relative, our father here, and Mwalimu, who is also a relative of us, and of course cannot bring us, and of course you as our moderator for the church. So.
When you took away one of us, John Macharia, and we want to thank you, the Lord, you have given this family sufficient grace.
Mhubiri Jeremiah Ngumo aliongoza ibada akisema kuwa John alikuwa mfano bora, alikuwa mtu mwenye bidii na aliyekuwa na msimamo thabiti.
And it is my prayer that at the time of consummation, John will rise again. If the trumpet calls, those who have gone before us, those who lie in the grave, will be the first to rise. And us, we will then follow. They will be caught up. We will catch up with them because they already have lost this body. We moto hoeri ka.
Baada ya maombi, waliofika hapa waliweka maua kwenye kaburi la marehemu John Macharia kama ishara kuwa anakumbukwa na wapendwa wake. John alizaliwa mnamo tarehe 3 mwezi wa Agosti mwaka wa 1969 na kuaga dunia tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka wa 2018 baada ya kuhusika kwenye ajali barabarani. Maua yaliyowekwa kwenye kaburi ya John Macharia ni dhihirisho kuwa kumbukumbu zake zingali na zitasalia moyoni. Elphas Lagat, Runinga ya Citizen, Murang'a.